Okay, let's take you to Baringo now, where tension remains high in Arabal and Kapindasum areas in Baringo Central after the Pokot invaded the area and evicted the Tugen in a tussle over pasture for their livestock. Dozens of police officers have been dispatched to the area following a directive 2 weeks ago by Deputy President William Ruto. Now, at least 10 schools have been closed in Baringo Central over insecurity. Pokot herders, who are said to have been armed, drove their livestock into areas occupied by the Tugen. They then allegedly vandalized a school, homes and businesses and trading centers, forcing the Tugen to abandon their homes. Police who have set up camp in affected areas are working towards evicting the Pokot out of the land originally occupied by the Tugen.
Wakabeba mabati 106 na sasa hata mimi naishi sasa kwa masenta huko kama IDP. Hii kitu imefanyika last week ya part 1 kabla ya hawa askari wenye wako hapa kukuja, just one week before they
Na hatuoni matumaini ya serikali kusaidia sisi. Na hata watoto wetu karibu mashule 25 imefungwa kwa sababu hii ya shida hii.
Kukuja kwao tu ni kudisplay watu, ni area tu ndio wanataka kuishi, si ati nyasi. Hiyo si nyasi na si maji. Kama ingekuwa nyasi si wangekula na wakae. Mbona tuliachia wakule nyasi tukaachia wakunywa maji, lakini wanakunywa maji jioni, wakirudisha wanafuka mtoni, wanakuja kupeleka mali ya wenyewe.